Wafanyabiashara wakubwa duniani, kwa mujibu wa tafiti nyingi ambazo zimefanyika, ni watu ambao kila siku wanafikiria kitu kipya, kitu kipya. Yaani wanafikiria kitu kipya, kitu ambacho ni cha pekee. Tumesema sifa ya kwanza ni tafakari. Tamkipo utaniambia ikifika ile muda wa chai. What time is it? Sifa ya pili ni kitu kipya, Kipya, sorry. Okay. Hapa kitaalamu tunasema ni uniqueness. Kwa sababu kila mtu anakaanga mandazi, kila mtu anauza karanga, kila mtu sengine anauza mishikaki, anatengeneza uji. Sasa wewe katika huo uji unataka uweke kitu gani kipya? Sasa ile sifa namba moja ya kutafakari, utapata majibu. Na ndio maana ndugu zangu, kila siku utasikia makampuni makubwa yanakuja na matangazo mapya. Unasikia halichachi, sijui chapchapu, sijui asubuhi nini, yaani kila siku kitu kipya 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 kipya, ili kusudi watu wahamasike. Na me? Sawa. Kwa hiyo hata sisi katika biashara zetu lazima usikubali kufanya kitu kwa mzunguko na mrudio ule ule. Kwanza kinaboa, alafu unakuwa huna mvuto wowote. Nikisoma vitabu vitakatifu kama Zaburi, kuna sehemu inaandikaga mwimbieni Bwana wimbo. Kwa nini sasa hata Mungu anataka wimbo mpya? Na ndio maana
Kwa kadiri siku ilivyokuwa mpya, ndivyo neema ya Mungu kwetu ni mpya kila siku.
Very good. Sasa ukisikia hata sensa ya mwaka 2000 na hii sensa iliyopita hapa ni mwaka 2020, 2022, 22. Wanasema ndoa, yani ndoa zinazovunjika zimeongezeka kwa asilimia 2.3. Ukitofautisha na mwaka 2000 na sensa iliyopita 2000 na ngapi? 12. 12. Na sensa ya mwaka 2022 ndoa zimeongezeka kuvunjika kwa asilimia 2.3. Lakini unajua kwa sababu gani ndoa pia zinavunjika? Hakuna kitu kipya. Yaani watu hawajipangi kufanya mambo mapya. Sasa msinielewe vibaya, maana vijana siku hizi mambo yao mapya sio mambo mimi nayoongelea. Yaani kuzoea kitu kunaondoaga nguvu sana ya maendeleo. Na siku yako inaweza kukuboa sana kama unaona kwamba ukiamka leo asubuhi unaona ni siku ile ile naamkia kule kule nafanya kile kile, inakuboa. Ndio maana huwa na challenge watu kwamba kwani hata kama kitanda kimekaa hivi kuna shida gani asubuhi leo ukikifagia ukigeuza hivi? Lakini mtu akija anashangaa mbona kimebadilika? Kuna kitu tayari kinaenda kwenye ubongo. Kama chakula kila siku kinaandaliwa kwenye meza ya kulia chakula, kuna shida gani kama mna mti mzuri kesho mkakaa pale nje mkala nje na upepo ukawapiga? Yaani una change kitu taratibu taratibu. Na biashara zinataka ubadilike na uwe na mawazo mapya kila siku. Sifa namba 3 ya wafanyabiashara wakubwa duniani ni kushindwa, kushindwa. Wanashindwa sana, wanafeli sana. Wanashindwa sana, wanafeli. Lakini hapa wanaposhindwa kitu na kufeli wanapata somo. Kuna mfadhili mmoja miaka kama 11 alitupa hela kwenye NGO moja, akasema mimi nataka hii fedha mfanye mradi fulani na sitaki mniletee data za uongo kwamba hii hela uliyotupa vijana kadhaa wameongeza kipato, kina mama kadhaa wanasomesha watoto, sijui nani amejenga nyumba. Sipendi data za uongo, nataka mfanye kitu na mimi mniletee ripoti ya maeneo ambayo mmefeli. Yaani anataka mliposhindwa ili ajue mmesoma somo gani. Popote unapofeli, popote unapopata shida, kuna message unapata. Sasa wengi wetu hatu concentrate kwenye ile message kwenye kushindwa. Kwa mfano umeanza biashara imefeli, umepata ujumbe gani? Badala ya kusema mimi na biashara hatuendani kabisa, naona ukoo wetu sio wa biashara. Kwa sababu kuna watafiti wengi sana kina Dobson ambao wamegundua umeme. Tunaambiwa walifanya tafiti karibu tafiti labda 999, lakini tafiti ya mwisho ndio ilifanikiwa. Lakini kama ikipigwa moja nje mbili tatu, unasema tena sisi bwana Bora tu tuna nini tu tunapotea. Kwa hiyo hii sifa wanayo.